Jina naitwa Ashura Hamisi, natokea Kabangaja. Namshukuru dada Flora, walikuja kuniona mara ya kwanza, nikawaelezea matatizo yangu na wenyewe wakanielezea, wakanihurumia, wakabidi wakaenda wakarudi. Waliporudi wamekuja kunipeleka hospitali. Nami nawashukuru wote na wananchi pia nawashukuru kuwa na moyo wa kujitolea, waendelee kujitolea kuwahudumia wagonjwa wote. Nami nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Gerald Stanley, mwenyekiti wa mtaa wa Kabangaja. Kwanza nashukuru shirika la Nitetee Foundation chini ya Dr. Flora kufikia mtaa huu na kufuatilia wale ambao familia ambao kuifikia familia hii kama hii mgonjwa ambaye yuko kwenye mazingira haya ambayo yeye anahitaji kupata huduma. Kwa hiyo nashukuru sana na Mungu awabariki na nawaomba wananchi waendelee na moyo huu wa kujitolea kama wapo na wengine kusaidia familia kama hizi kuungana na Nitetee Foundation.
Kwa jina naitwa Mageni Filipo. Mimi ni jirani yake na mama wawili. Huyu mama ameanza kuugua kipindi anajifungua tu alikuwa mzima. Baada ya kujifungua watoto wawili, ndani ya mwezi mmoja wa pili akapata hili tatizo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa upeo wenu kuja kutembelea kumuona mgonjwa wetu. Naombeni muwe na moyo kama huu wa kusaidia wagonjwa.
Mimi kwa jina naitwa Sebastiani Lukona, ni jirani yake, lakini vile vile kwa mwenyekiti kwa kipindi kirefu, naacha mwenyekiti tu mwaka jana. Kwa hiyo ameanza kuugua mimi nikiwa mwenyekiti, kwa hiyo namfahamu, na nyumbani kwangu ni hapa karibu tu, ni jirani yake. Kwa Jitetee Foundation jinsi walivyompata ni kwamba alikuwa amekuja kumwona dada mmoja ambaye amevunjika mguu, ambao anajilea yeye na mtoto na mdogo wake, na alienda Jitetee kutafuta huduma ili asaidiwe. Sasa katika kuhojiana sisi kama viongozi walivyotuhoji, na sisi tukamuibua huyu, akasema pamoja na huyu lakini kuna mama mwingine ambaye ana watoto wawili mapacha, lakini na wengine watoto wengine tena wawili. Baada ya kujifungua akaanza kupata hizo complications. Ni kwamba vipimo vikaonyesha kwamba moyo wako umepanuka. Kwa hiyo hata wale watoto hawakunyonya. Kwa hiyo kiafya wale watoto wana hali mbaya. Sasa Jitetee Foundation baada ya kupata hiyo taarifa ikabidi waje wamuone. Kwa alivyomuona, na wenyewe wakasikitika. Kwa kweli anahitaji msaada. Ila hivyo kwa sababu mume wake naye sasa hivi yuko visiwani kwenye kuhangaika, lakini inawezekana ndio kuna nini, huwezi kujua, inawezekana ndio kisha kimbia hivi. Mimi wanajamii nawaomba wasaidie, mtu mwenye nacho asaidie kutoa mchango wote ule, ili mradi tu kumsaidia, kusaidia.
Kwa majina anaitwa Celestine Lucas Selemani. Ninafanya kazi katika kituo cha afya cha Kilole Juu. Ndio. Cha kwanza ningetaka kuwashukuru Nitetee Foundation kwa sababu tumekuwa sasa ni muda tunafanya kazi na nyinyi, na actually tunashukuru sana kwa support mnaweza kutoa na kwa wagonjwa mnaweza kutuletea. Lakini pia cha pili, kuhusiana na wagonjwa ambao tumeweza kuwaona, watoto tumewapokea, tumeweza kuwaangalia, tumewafanyia ile quick check up from head to toe, ambao kuna shida ambayo tumeweza kuzigundua, ambao shida ya haraka ambayo tumeweza kuigundua on spot ni kwamba watoto wana shida ya utapiamlo, ambayo aina ya utapiamlo waliopo nao inaitwa kwashiorkor. Tunaona hii shida inasababishwa kwa sababu ya lishe duni. Mara nyingi watoto wanaposhindwa kupata yale maziwa ya mama kwenye ile miezi 6 ya kwanza, ndio maana tumeona watoto ile miezi 6 ya kwanza hawakuweza kupata hii lishe kabisa kutoka kwa mama. Lakini mbali na hiyo lishe, mazingira duni na upatikanaji pia wa chakula, kwa sababu huwa kama mama anaweza kuwa na shida ya kiafya, huwa kuna lishe mbadala kwa ajili ya watoto. Tunaona kwamba hawakupata maziwa ya mama, lakini hata pia ile lishe mbadala haikuwa bora zaidi kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo kwa saizi Wapo kwenye hiyo condition kwamba kwashiorkor ni aina ya utapiamlo. Kwa hiyo tutazidi kufanya uchunguzi, tuzidi kuangalia labda kama watakuwa pia na any other underlying condition, pia tuta take action.
Tunashukuru sana dokta, na kipekee kabisa ninapenda ni kushukuru wewe pamoja na uongozi wa hospitali hii, I mean dispensary hii ya Kiloleni, kituo cha afya.
Naam.
Na umemwona mama, kwa sababu mama na yeye ana tatizo, na ukiangalia mama ndo anayewalea watoto, ndo analala na watoto, lakini lingani na yeye mwenyewe ni mgonjwa hoi. Sijui kwa haraka umemwonaje mama?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tumewapokea wagonjwa, kwa hiyo wapo under check up. Kwa hiyo tutazidi kuwapa majibu baadaye kadri tutakavyokuwa tunaendelea kuwepo nao.
Nakushukuru sana dokta. Mungu akubariki, na ninaamini kwamba kwa sababu naona watu huduma mnazowapa, jinsi gani watu wanavyoongelea kituo chenu cha afya pia.
Asante. Amina.
Kwa hiyo ninaomba niendelee kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Shukran.
Thank you.
Haya.